Abubakar Mohamed Abubakar. So kwa kitambulisho ndio jina kamili, lakini unapotumia M-Pesa ina read Abubakar Abubakar. At the same time pia babangu after he passed, nilipenda pia niite mtoto wangu Mohamed. Unaona? So nina mtoto mdogo wa 4.5, his name Mohamed. So huyu kijana atakuja jina lake kuitwa Mohamed Mohamed. Unaona? The same thing imehappen kwangu na imehappen pia kwake yeye, na hakika atakapokuwa na mtoto pia na familia atakuja kuita mtoto wake Abubakar. So haya yanaenda yakijirudia. Kwanza tunajaribu kuweka kumbukumbu za wale wazee wetu, eh? Na pili pia ni majina ya Kiislamu, jina Muhammad, Abubakar, Ali, Omari. Kuna hatari watu wanaanza kujikataa. Kujikataa, wewe ni kila kitu kuhusu wewe. Wewe ni dini yako, wewe ni majina yako. So pindi tunapoanza kujabadilisha badilisha majina, au pengine tunaona yani haya majina si bora, tunaanza kuleta majina yaliyo bora, unaanza kujikataa we mwenyewe, ambao si jambo jema. Ni vizuri ku keep those things. Wale majina ni yako na is your identity, unaona. So I prefer to keep it kuliko kubadilisha instead ya kumuita mtoto Mohamed na za kumuita Modi au DD au na kadhalika. Tumekuwa na hayo mambo sana kwenye hii sisi tayari, lakini si vyema, ni heri ukeep lile jina vile liko, unaona, na hiyo itabidi ibakie for the coming generation. Asante sana. Ndakuzaingia.
Watu waona fahari kumwita mtoto Jazino au Maradona au Ronaldo, kwa sababu yule ni mchezaji mpira, kwa sababu na yeye aona labda pengine mtoto wake kwamba na yeye atakuwa na sifa kama za ule Ronaldo, na ambapo kwamba hii ni makosa, ni kutupa utamaduni wake, kwa sababu mwata asili ni mtumwa, mwenye kuata asili ni mtumwa, sio? Na mwenye kuata mwendo wake akufuata mwendo wa watu wake unampotea, na wa mtu haupati. Kwa hivyo ndio vijana wa sasa ni kwamba ni lazima walinde culture yao, kwa sababu isipotee, kwa sababu vizazi vitakapokuja kisha watajisahau kwamba wao kwao ni wapi. Na moja yenye kuhifadhi ni hizi turathi ambao kwamba tulizo nazo za kulinda ule utamaduni, kwa sababu yasiondoke. Ndio kaona mimi nikizaa mwana lazima nimwite Ndrisi, kwa sababu ndio mama alionizaa. Lazima nimwite Shakuwe kwa sababu ndiye babu yangu. Ukishaona, kwa ili kuendeleza kile kizazi kisipotee ule utamaduni, zikaja vizazi vijao vikawakasahau kwamba huyi Lamu County ni Bajuni ndio wenyewe. Ukishaona, si watu kuwa walikuja kisha waje watupokonya na kila kitu chetu ambao kwamba tulikuwa nacho cha asilia, kwa sababu wao ima walipata fursa za utawala au walipata fursa za uongozi au walipata fursa anything, lakini kwamba sisi lazima tujitukuze kwa sababu hii ndio asili yetu na tukahifadhi. Ndio ukenda sehemu zetu za Ntangavanda, ukenda sehemu za Mbwajumwali, Kiunga, Ishakani, utakuta majina ni yale yale, kina Nyavae na Nyakale na Nyashe na Nyabwana na Kupi na Lali na Shakuwe na Mbwarahaji na Mbwarakupi na Mbwaravae. Ushafahamu? Kwa hivyo tujifakhiri na majina yetu.
Sasa hiyo watoto wanaoinuka wengi waona kama ni ushamba kuita jina la zamani, kwa hivyo wanataka majina ambayo hakuna, they want uniqueness, kitu ambacho chawasumbua pia uniqueness. Hata utaona pia majina asili ya Kibajuni kama Somoe, mtu hataki kuitwa Somoe, anasema mimi nataka kuitwa Sumaia, ambalo ndilo liko karibu na Kiarabu. Yako mengine mengi ambayo ni asili ya Kibajuni, Fumo, Famau, Somoe, Vae, Fankupi, haya ni majina asili ya Kibajuni. Lakini saa hii kwa watoto wanaoinuka wanayapoteza kabisa. So hivyo kuna hatari hata majina yale asili ya Kibajuni ambayo ni asili ambayo si ya Kiarabu, Kibajuni pure, yaweza yakapotea. Kwa hivyo ni watoto wa sasa wakizaa pia lazima tuyahifadhi haya majina, otherwise tutapoteza our identity.